Naitwa Sylvester Beda, ni mkazi wa Dar es Salaam, na niseme ni mwanga wa hilo tukio ambalo lilitokea. Ni kweli kwamba mimi nilimwazima kijana anaitwa Vincent Masawe gari yangu kwa ajili ya masuala ya harusi yake, na tulikubaliana kesho yake angerudisha gari yangu, lakini kesho yake nilimpigia simu akaniambia ananiletea gari, na baadaye akawa hapatikani kwenye simu. Nikasubiri siku iliyofuata, nikampigia simu akaniambia ananiletea gari, lakini baada ya hapo ikawa simu yake hazipatikani tena. Mimi nikachukua hatua ya kwenda kutoa taarifa polisi, lakini pia baada ya hapo nikawa na jitihada za kutafuta gari. Nimetafuta gari kama wiki nzima. Kuna fundi mmoja aliwahi kutengeneza hiyo gari, akaniambia aliiona sehemu fulani. Nikamwambia basi kesho asubuhi tuende tukapacheki kama gari itakuwepo. Kwa kweli asubuhi niliwahi na nikaenda mpaka gereji nikakuta gari ipo na gari inakwanguliwa rangi upande wa nyuma, lakini haijafanywa chochote tofauti na mafundi wanaendelea na kazi. Nikaita polisi wakaja, nikaambia gari langu ni hili hapa. Wakamuuliza fundi mwenye gari yuko wapi aliyekukabidhi. Fundi akasema mwenye gari yupo, akapigiwa simu mwenye gari akaja. Walipofika pale wakasema wao waliuziwa gari, wamenunua gari siku ya tarehe 18 na waliuziwa gari maeneo ya Ilala. Nikawaambia gari ni ya kwangu na kila kitu kinajulikana, hata mke wa huyo aliyeuza anajua kabisa gari ni ya kwangu. Baada ya hapo tukaja mpaka polisi, tukaja kutoa maelezo. Kuja kutoa maelezo, vielelezo vyote vikaonekana kwamba yule bwana aliuza gari. Aliuza gari akakimbia. Basi gari ikawa imebaki Central na uchunguzi ukawa unaendelea, tukawa tunaendelea kumtafuta yule bwana. Japokuwa kwa maelezo yake ya awali alikuwa amesema kwamba alimueleza mtu kwamba alikuwa anafuatiliwa na gari, lakini kwa bahati nzuri jeshi la polisi walikamata ile gari wakati ule ule na wakawaita watu wakawahoji, wakakuta yule mhusika aliyeitwa hahusiki na kitu chochote kuhusiana na swala la huyo bwana. Basi wakajiridhisha wakaachana nao. Baadaye tunaendelea na utaratibu, tunasubiri gari kwa polisi muda wote, tunasubiri tumpate mtu. Basi ndo nimeitwa kuja nikaambiwa kwamba yule mtu amepatikana. Kwa hivyo ndivyo nilivyokuwa.
Una urafiki naye kwa muda gani?
Ninamfahamu kwa zaidi ya miaka 10.
Na aliwahi kukuazima gari hapo awali kabla?
Kwa kifupi niseme aliwahi kuwa kijana wangu wa kazi. Aliwahi kuwa anafanya kazi dukani kwangu kwa zaidi ya miaka 7. Lakini baadaye tukapotezana, kila mtu akawa na maisha yake. Alivooa na mimi nikaendelea na maisha yangu na yeye akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ni mtu namfahamu.
Kabla ya